Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana taarifa zote ambazo trend huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko na Isiaka, mume wake Queen Darleen, mume wake na Sabla. Hawa watu sasa hivi kidogo naona wameshaamua kujiweka pembeni kabisa na mambo ya yale mabifu mabifu, mara Queen Darleen anasema hiki, Sabla anaongea hiki. Sasa hivi amesha kabisa. Na mwanaume pia nimekuja kugundua huenda alikuwa ni sababu ambayo ilikuwa inasababisha wawili hawa au wake zake kurushiana maneno, kwa sababu mwanaume alikuwa akikaa kwa Queen Darleen, pia mwanamke mke mkubwa anakuwa na jealous, anakuwa na wivu, kwa hiyo anaanza kurusha maneno hapa na pale. Mwanaume pia akienda kwa Sabla, Queen Darleen pia wanaanza kumcheka wale marafiki wa mashabiki wa Sabla, sasa kwamba wewe umeachwa, simeenda kwa si mwanaume kajikata sehemu zote, hatumuoni kwa Sabla, hatumuoni kwa Queen Darleen. Kwa hiyo unaona kabisa sasa hivi hali imebadilika, hali imebadilika kabisa kwa pande zote. Yaani huoni vijembe tena kwa Queen Darleen, huoni vijembe kwa Sabla, mpaka nafikia point wanasema kwamba Sabla Queen Darleen kashaachwa na Isiaka. Yaani kwa sababu tu hawaoni tena yeye mtashtiti. Lakini kipindi cha nyuma Queen Darleen anasema kwamba mimi sasa hivi sitokuja tena kumposti mwanaume, sitokuja kumposti mwanaume ambaye ndo mume wake huyo ambaye ndo Isiaka, walifunga ndoa, lakini sio kwamba wameachana. Aliamua tufanye hivyo, sitokuja kumposti kwa sababu zamani kwa sababu kama mimi nitakuwa naposti kila Ijumaa, kila Ijumaa lazima niposti mume wangu, sukari yangu, kipenzi changu. Mambo yalikuja baada ya mwanamke mke mkubwa kujifungua, Queen Darleen alibadilisha system ya maisha na akaacha kumposti vitu kama vile. Watu wakawa wanamcheka, oh, ulikuwa unasema hivi ni nini? Utakuwa unamposti kila Ijumaa, mbona siku hizi umposti vitu kama vile. Sasa Isiaka alikuwa zake, alikuwa Nairobi na sijui kama amesharudi, lakini kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuposti picha hapa, picha moja safi kabisa, alafu kaandika ujumbe unasema kwamba kama tungelipiza visasi, kama tungewachafua waliotuchafua, kama tungewaharibia waliotuharibia, leo tusingekuwa hapa tulipo. Anasema kwamba kama tungelipiza visasi, kama tungewachafua waliotuchafua, kama tungewaharibia waliotuharibia, leo tusingekuwa hapa tulipo. Kuna nguvu kwenye kukubali aibu, kusamehe, kukaa kimya na kuachilia, lakini kubwa kuliko vyote ni kusimama na Allah. Anasema kwamba don't give up, no respect, no love. No respect, no love. Huo ulikuwa ni ujumbe wake. So kama tungekuwa tunalipiza visasi kwa kila kitu tunachofanyiwa, unalipiza kisasi, na kama tungekuwa tunawachafua waliotuchafua, mtu amekutukana, amekuongea vibaya, amekufanyia hiki, ndio kulipiza. Anasema kwamba kama tungewaharibia waliotuharibia, basi leo tusingekuwa hapa. Huenda mauti yangetukuta kwa sababu ya kulipiza visasi. Huenda tungechafuliwa zaidi tukajikuta hatuko tena, thamani yako inazidi kushuka, kwa sababu kwamba huenda tusingekuwa hapa. Na akasema kwamba kuna nguvu kwenye kukubali aibu, kwamba hata kama umeaibishwa basi sometime kubali tu kwa okay, imeshatokea hii kitu, sina haja ya kuendelea kulalamika kwa sababu issue imesha happen, sina cha kuongeza zaidi. Nasema na kusamehe pia, unasamehe unapotezea vitu, alafu kukaa kimya na kuachilia kila kitu kiendelee. Lakini kubwa kuliko vyote ni kusimama na Mwenyezi Mungu katika kila jambo. Akasema kwamba don't give up, no respect, no love. Huo ulikuwa ni ujumbe wa Isiaka Mtoro, ujumbe mzuri sana kikweli, nimeelewa. Huyo anajiita Mark Juice akasema kwamba mtu mzungu. Isiaka akamwambia kwamba ndugu yangu kabisa nakupenda. Anasema kwamba Mswati, akaja kumwambia dunia. Anasema kwamba tapeli mdogo mdogo. Anasema kwamba mbona siku hizi hatuoni vijembe vya kumrusha roho mke mdogo Queen Darleen. Tatizo ni nini tena jamani, kimekuwaje? Wanasema kwamba Queen kampa blacklist. Wanasema kwamba mganga wake mke mkubwa kwa sasa hajaongeza dawa. Wanasema kwamba ajiongeze aone wenzie kina Shilole wanavyotafuta pesa ya jasho mpaka nahisi. Okay, wasema kwamba umeshasaulika wewe Sabla tangu Queen Darleen aamue kukaa kimya, yani mmekufa kibudu. Kwamba asivyo muongelewi sana kwa sababu Queen Darleen aliamua kukaa kimya. Asivyo muongelewi kwa sababu Queen Darleen aliamua kutoa posti na kuwazungumzia kabisa. Kwa Sabla amesaulika pamoja na Isiaka mwenyewe kasaulika kwa sababu Queen Darleen ndio alikuwa anawapa kiki. Watu dai kwamba watu wasingemjua Isiaka wala Sabla pasipokuwa asingekuwa Queen Darleen ya posti wala kuwazungumzia. Kwa hiyo Queen Darleen kuingia kwenye ile familia ya Isiaka akajikuta na wapo maarufu wote, Isiaka mwenyewe pamoja na mke wake mkubwa ambaye ni Sabra. Unasema kwamba leo umeongea nimekuelewa sana. Unasema kwamba kama vile Queen Darleen alivyoamua kuwakalia kimya wewe na yule mwanamke wako, sasa hivi hamna jipya kabisa. Wanasema ungemsikiliza yule mpuuzi aliyetumwa kuwa ndo bwanake Sabra na ukamwacha kwa ajili ya ile, ingekuwa mjinga. Ila nulijua kutumia hekima na busara. Wanasema kwamba nilijua kibabu cha Niger, kumbe ni wewe Isiaka. Wanasema kwamba kama umesaurika hivi brother, kwani siku hizi unafanya kazi gani hasa? Mbona kama vile hatukuoni? Wanasema kwamba hakika imenena vyema bro. Wanasema kwamba kweli kabisa. Wanasema kwamba ni kweli kabisa kakangu. Hivi huyu watatu ndo katokea Kenya au Nigeria? Na inasemekana pia niweza kuona kwa mke wake mkubwa ambaye ni Sabra aliweza kusema kwamba mume wangu rudi basi, nimekukumbuka, utoke, maanake alikuwa Kenya, akamwambia rudi basi, alikuwa Nairobi, akamwambia kwamba rudi basi, nimekukumbuka sana mume wangu, tumeshakubali tupo watatu, basi rudi na sisi, uje basi utuhudumie. Unasema kwamba kwa hiyo hapa anasema kwamba hivi yule watatu ni anatokea Kenya au Nigeria? Wanasema kwamba it's very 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 sad. Wanasema kwamba kilichobaki ni kuomba tu dua na kuzidisha ibada katika dunia hii tunapita tu. Wanasema kwamba mashallah, ujumbe mzuri. Wanasema kwamba kabisa kabisa. Wanasema hakika maneno ni mazito sana. Wanasema kweli kabisa, Allah atuzidishie inshallah. Wanasema kwamba I agree my boss. Wanasema kwamba mume wetu peke yetu. Wanasema kwamba maneno kuntu. Wanasema kwamba fact bro. Wanasema kwamba kabisa shem lake Isiaka kabisa kaka, tumeelewa ujumbe wako. Wanasema kwamba kabisa amen. Wanasema kwamba amina amina. Wanasema kwamba mbona mambo ni moto sana. Haya bana, pole, lakini ni sehemu ya maisha. Siku hizi hausikiki tena mitandaoni, haupo, watu hawana time na wewe, hawakufuatilii kabisa hata kidogo. Unasema kwamba hongera sana kwako brother, tuko pamoja sana, ujumbe mzuri. Unasema kwamba mwanangu mwenyewe, unasema kwamba umekuwa na mishavu kama yangu. Unasema kwamba hapo ni Windsor Golf Club if I'm not wrong. Unasema kwamba Nairobi kumekupenda ise, umenenepa. Unasema kwamba nyoa ndevu kakangu, alafu we miss all you. We miss all you. Sasa mapenzi wewe mbona badilisha watu. Jamani. Hizo ni baadhi ya comment za watu, sijui na maoni gani, dropsha comment yako sasa tunaona, lakini kama ndio mara ya kwanza kutembelea channel hii ya 2gether Online, usisahau kusubscribe kuja chini unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo a day. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia. Tukutane baadaye endapo Jah akibless. Asante na karibu tena.